Nikukaribishe moja kwa moja tuweze kutazama matokeo ya kidato cha pili kwa mwaka 2024. Basi nichukue wasaa huu nikualike moja kwa moja, na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda, haraka haraka inakubidi uweze kuingia Google au utafute app ambayo utatumia, either ni Chrome au ni Opera Mini au ni Phoenix, Firefox. Zote hizo unaweza kuzitumia kutazama matokeo ya kidato cha pili 2020 na 2024. Wale wanaojiandaa kujiunga na kidato cha tatu kwa mwaka 2025. Basi moja kwa moja fungua app yako, yani fungua kama ni Google, mimi nimetumia Chrome. Kwa hivyo fungua Chrome halafu andika neno NECTA, search necta.go.tz au andika tu NECTA. Ukiandika NECTA itakuletea namna hii hapa, ambapo hapa utakuletea sehemu kama hii hapa, utakubidi uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa NECTA. Bonyeza hapo, hakikisha wamekuleta kwenye ukurasa kama huu hapa. Ukurasa kama huu hapa ndio tunaohitaji, ukurasa kama huu hapa ambao upo hivi kama ni simu. Kama ni kompyuta basi ukiweka desktop site pia watakuletea ukurasa ambao unaonekana namna hii hapa. Hii ni desktop site, ijapokuwa itakuwa ni kubwa zaidi ya hii. Basi turudi kule kwenye simu yetu. Sisi tunatumia simu. Kwa hivyo bonyeza hapo kwenye sehemu ya vidude vitatu hapa, kuna sehemu ambayo ina vidude vitatu upande wa kushoto. Ukibonyeza kuna vidude vitatu ambavyo ukibonyeza itakuletea sehemu ambapo kuna home, kuna about, exam types, registration, result, service, publication, FAQ, mrejesho. Hii ni sehemu ambayo unaweza sasa ku access kile kitu ambacho unakitafuta. Si kitu chochote ni kutazama matokeo ya kidato cha pili 2024. Bonyeza sehemu iliyoandikwa result. Result maana yake ni matokeo. Hapo tunaona kuna vifupisho SF na PSLE, FTNA, CSEE, ICEE, GETC, DSE. Sisi tunachotafuta hapa ni FTNA. FTNA ni Form 2 National Assessment, na haya ndio matokeo yenyewe tunayohitaji. Kwa hivyo itakubidi uweze kubonyeza hapo FTNA. Ukibonyeza itakuleta kwenye dirisha lingine. Katika hili dirisha linalofuata hili, hii ni sehemu ambayo utaona umeandika result FTNA. Hii result FTNA hakikisha hapo wameandika 2024. Hakikisha wameandika 2024. Ndio matokeo ambayo tunayataka ya mwaka 2024. Utakuta kuna mwaka 2024, 2023, 2022. Matokeo kama matatu ya nyuma, lakini sisi tunaangalia 2024 ndio tunayoyahitaji. Basi hayo ndio unahitaji. Basi ukifika hapo utabonyeza hapo kwenye 2024. Hapo ndio sehemu sahihi ambapo sisi tunahitaji tuweze ku access. Kama utashindwa basi dondosha comment yako hapo chini, hususa ukiandika majina ya kwa sababu form 2 hawaandiki majina, kuna namba. Unaweza ukadondosha hapo namba za andika shule, alafu andika na andika jina la shule alafu na namba ya mwanafunzi. Ukiandika tu hivyo mimi nitaichukua, nitaicopy, nitaenda kuipaste pale, nitapata majibu faster na naweza nikakusaidia endapo kama mtandao utakuwa vizuri na nipo faster kwa wakati huo, sina majukumu mengine. Lakini kama ukibonyeza neno subscribe nitapewa taarifa sehemu popote pale nilipo, hata kama nikiwa offline nitapewa taarifa kwamba fulani amesubscribe, alafu kisha nitaona comment yako pale chini, alafu nitakujibu faster. Nitakujibu ukiandika namba ya mwanafunzi pamoja na shule, nitakuangalizia mapema na nitakupa matokeo yake. Bahati nzuri huku hakuna majina wala nini, kwa hivyo namba haiwezi ikafahamika kwa sababu majina hayafahamiki. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi tu, hata mtu yote hawezi akafahamu chochote. Kwa hivyo ukifika hapo na umefika kwenye FTNA na imeandika 2024, basi utabidi ubonyeze hapo sehemu imeandikwa result link. Ukibonyeza result link itakuleta sehemu kama hii hapa. Ni sehemu ndio sehemu ya matokeo. Sasa hapa huwa wanaziorodhesha shule. Hapa shule wanaorodhesha shule, kwa mfano huu ni mstari wenye rangi ya blue. Kuna shule nyingi hapa, shule nyingi, shule nyingi nyingi sana. Shule nyingi sana, shule nyingi nyingi sana. Ukija mstari tena wa pinki, tena kuna shule tena nyingi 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 ambazo ukizicheki, ukiendelea kuscroll kwa chini, shule ni nyingi sana. Pia ukurasa huu ni. Sasa kuna njia ambayo ni rahisi ya kuweza kutazama matokeo haya ya kidato cha pili. Njia rahisi kabisa ambayo njia hii itakusaidia wewe kuwa faster bila kupoteza muda, ambao mimi huwa sana naitumia kuweza kuwasaidia watu kuangalia matokeo. Aidha kama unahitaji ni kuangalizie, unadondosha tu comment yako hapo chini ukiandika kwamba Majina ya shule alafu kisha namba ya mwanafunzi husika. Ukiandika hapo, mimi njia na huwa natumia kuangalizia, maana wengi wanaonifuatilia hapa huwa wanashindwa kujiuliza kwamba huyu jamaa vipi, mbona huwa anatazama matokeo faster na anawajibu watu kwa faster. Huwa nafanya kitu kimoja, bahati nzuri mimi natumia kompyuta, kwa hivyo ni rahisi na copy na kupaste tu haraka. Kitu ninachokifanya, kuna vidude vitatu vipo hapa, utabonyeza hapo. Halafu ukibonyeza hapo utaona kuna sehemu imeandikwa new tab, history, delete browse data, download bookmark recent updates, tabs. Alafu kuna sehemu huku chini imeandikwa find in page. Hii ndio sehemu ya muhimu ambayo mimi huwa naitumia, na hivyo wewe ni virahisi unaweza kuitumia pia. Find in page hii itakusaidia kutafuta kitu ambacho kipo hapa. Kwa mfano, kuna shule labda ni Juhudi, labda Juhudi tunaitafuta Juhudi. Juhudi hii hapa, Juhudi sekondari tayari imefika hapo. Labda tutafute Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere. Labda Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere hii hapa shule imekuja hapo, unaifungua. Shule nyingine ambayo labda Ngudu, Ngudu, Ngudu hapa naandika tu, sijui kama Ngudu, Ngudu, labda tuandike Ngudu. Ngudu hiyo hapo imefika, Ngudu iko hapo. Labda shule nyingine ambayo tuandike, labda tuandike Nyampulukano, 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 hiyo hapo Nyampulukano imefika. Labda tuandike nini, labda Geita, Geita sekondari, Geita sekondari hiyo hapo. Tuandike shule gani tena? Igoma, bila kuisahau Igoma. Igoma sekondari, shule niliyopita hapo. Igoma sekondari, Mwananchi, Mwananchi sekondari, Mwananchi sekondari hii hapa shule pia hii nimepita nimesoma. Alafu pia shule nyingine labda ni labda shule nyingine ambayo nimesoma inaitwa Mganza sekondari. Mganza sekondari pia nimesoma hii. Umeona, hizi ni shule, baadhi ya shule ambayo nimesoma, bila kuwasahau Igoma. Igoma pia nimepita pale. Bila kuwasahau watu wa kule. Kuna sehemu ambayo labda Sengerema, ukifika Sengerema, ukitafuta Sengerema, Sengerema seminari ipo hapo. Shule yote ambayo ukiandika hapa itakuja. Shule yote ambayo utaiandika hapo itakuja. Labda tuandike Furaha, Furaha sekondari hii hapa, Furahia sekondari, Furaha sekondari. Labda ukitaka Furahia hii hapa wanakuletea Furahia, hii hapa Furahia. Na kama ukiandika shule nyingi zikatokea, kwa mfano nikiandika hapa labda tuandike shule gani? Kuna shule ambazo ukiziandika zinatokea nyingi sana, labda Doni. Ukiandika Doni, Doni zinakuja nyingi sana. Unaweza kutafuta Don Bosco. Hasa kuna sehemu hii ya huku upande wa kulia, huwa na hii sehemu unaweza kubonyeza kutafuta Doni Bogeshi, labda Doni Londoni, umeona, alafu ni Londoni, yani maneno yote ambayo yanahusiana na Doni Olidonyo yatakuja hapo. Kama shule haujui vizuri yanakuja vizuri. Basi hii ndio namna ambayo unaweza kutazama. Basi ukifika moja kwa moja itabidi uweze kuifungua. Mfano kama hii ni shule ya Nyamihiyaga, ifungue hapo. Ukifungua moja kwa moja itakuleta sehemu ambapo utapata kuona matokeo. Kwa hivyo kama umeandika majina yako hapo na unatafuta umeandika namba hiyo hapo, basi mimi nitakopi alafu nitapaste hapo kwenye comment kwamba matokeo unayotafuta hapo ya mtu ambaye unamtafuta wa kidato cha pili 2020 na 2024. Sina ziada kwa leo, niseme asante. Bonyeza neno subscribe, tukutane muda na saa mwingine.